Kuna moja kati ya video ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii huku Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiwa wameiposti na kuonyesha kwamba kutokuridhishwa na kile ambacho kimeweza kutokea kule mahakamani, ambapo kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram Chadema wameandika, tunasikitishwa na tukio hili lisilo la kiungwana lililotokea leo baada ya kesi ya uhaini ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kuahirishwa tena hadi Agosti 13. Askari wa magereza waliokuwa wakimlinda walionekana kumsukuma chupu chupu kuanguka vibaya licha ya kwamba bado ana vyuma mguuni kufuatia majeraha makubwa aliyopata baada ya kupigwa risasi 16. Kitendo hiki si tu kwamba kinakosa utu bali pia kinakiuka misingi ya haki, heshima na utu wa binadamu. Tunaomba mamlaka husika zichukue hatua stahiki kuhakikisha usalama na heshima ya mshtakiwa zinazingatiwa wakati wowote. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa wakiwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeendelea leo hii mahakamani. Mtu akasema huyu askari baada ya kazi akumbuke kuna maisha. Mwingine anasema hili limeniumiza sana, cha kusikitisha wanao msukuma hapo maisha yao ni magumu kama ngozi ya tembo, bila kujua Mheshimiwa Lissu anapambana na kuhusiana nini. Mwingine anasema kwani hao jamaa hawajawa sikia Shinyanga wenzao kakutwa nani, Mungu sio baba yake. Mwingine anasema baada ya dhiki ni faraja, maneno ya wasio na mtu ana Mungu. Mwingine anasema ni kwa nini hao maskini wanakuja mahakamani wamejifunika nyuso zao kama majambazi, pengine hao ni majambazi kweli kweli. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeendelea leo hii pale mahakamani.